Profesa Idrisa Mshoro, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala wa ndege za serikali, wafanyakazi wa ATCL na wafanyakazi wa wakala wa ndege za serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili la mapokezi ya ndege mpya ya kisasa ya abiria aina ya Boeing 787-8 Dreamliner. Natoa shukrani maalum kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniteua nimwakilishe kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, imeelezwa hapa kuwa ndege tunayoipokea leo ni ya masafa marefu kati ya masaa 14 hadi 20, na masafa hayo yanategemea kiwango ilichobeba cha mizigo na abiria. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 262, ambapo viti 22 ni vya daraja la biashara na viti 240 ni daraja la kawaida. Aidha, ndege hii ina uwezo wa kubeba mizigo kati ya tani 15 hadi 20 kulingana na ujazo wa abiria na mizigo yao kama ambavyo tumeelezwa. Kununuliwa kwa ndege hii mpya kunafanya idadi ya ndege mpya zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya ATCL kufikia 15. Ndege 8 zikiwa zimenunuliwa katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali na kwa kuwashirikisha washirika wa maendeleo ili kupata fedha zaidi za kujenga miradi mipya, upanuzi na ukarabati wa miradi mbalimbali ya sekta ya uchukuzi ikiwemo na ununuzi wa ndege hizi. Aidha, kununuliwa kwa ndege hizi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nakubaliana na maelezo ya Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, kwamba sekta ya uchukuzi ni muhimu katika maendeleo ya taifa. Tunapozungumzia uchumi wa bluu kwa nchi ambayo imejaliwa kuwa na bahari, maziwa na mito, ni wazi tunalenga kuvuna na kuyafikisha mazao yetu yatokanayo na maliasili hizi katika masoko ya kimataifa kwa muda sahihi na ubora unaotakiwa. Nchi yetu inajivunia kuwa kati ya nchi chache duniani zilizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na karibu vivutio vyote vya utalii. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa soko la utalii la Tanzania linatarajiwa kukua kwa kasi kwa kiwango cha ukuaji wa kila mwaka wa asilimia 5.03. Mheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa Zanzibar, huduma zinazohusiana na utalii ni muhimu sana, maana zinachangia takriban asilimia 30 ya pato la taifa na kuzalisha idadi kubwa ya ajira katika sekta binafsi. Ni dhahiri kuwa kuendelea kukua kwa kasi kwa sekta ya utalii hapa nchini na kuongezeka kwa faida itokanayo na uchumi wa bluu kutategemea kwa kiasi kikubwa ufanisi wa ATCL ikiwa ni shirika letu la ndege la taifa. Hivyo, kuwepo kwa usafiri wa anga wa uhakika unaoendana na mikakati yetu ya kukuza uchumi ni muhimu sana. Hapa nataka nisisitize umuhimu wa kufanya safari za ndege kati ya Pemba na sehemu nyingine za nchi yetu kutokana na fursa za utalii zilizoko huko ambazo bado hazijatumika ipasavyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali itaendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya usafiri wa anga. Mojawapo ya maeneo ambayo serikali inaendelea kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni pamoja na kuiwezesha ATCL, ujenzi wa viwanja vya ndege na ununuzi wa mitambo ya kuongoza ndege na hali ya hewa ili kuhakikisha matumizi salama na yenye tija ya anga letu. Kwa hakika, uwekezaji unaofanywa ndani ya ATCL una mchango mkubwa katika kufungua nchi ambapo kutawezesha kuunganisha mikoa yote pamoja na kuiunganisha Tanzania na nchi za kikanda na kimataifa. Hivyo, natoa rai kwa ATCL kuangalia uwezekano wa kufanya safari za kimataifa kwa wingi zikipitia hapa Zanzibar ili kukuza uchumi na kuvutia watalii wanayoitembelea nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sote tunafahamu kwamba nchi yetu hivi sasa imepiga hatua kubwa katika kuimarisha usafiri wa anga, lakini tukiri kuwa bado zipo changamoto kadhaa ambazo tunapaswa kuzitatua. Hivyo lazima tuelekeze nguvu zetu kwenye utatuaji wa changamoto zinazowakabili wasafirishaji wa bidhaa zetu nje ya nchi. Ni wazi kuwa nchi yetu inaweza kunufaika zaidi kupitia ubebaji wa mizigo kwa kutumia usafiri wa anga. Hivyo Mamlaka ya Usafiri wa Anga ikamilishe kazi iliyopewa ya kufanya utafiti wa kubaini changamoto za usafirishaji wa mizigo, hususan mazao ya kilimo na mifugo yanayozalishwa nchini kwenda kwenye masoko ya kimataifa kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi unaofaa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ndani ya ATCL unakuwa endelevu. Hivyo tunaielekeza Wizara ya Uchukuzi kuisimamia ipasavyo bodi na management ya ATCL ili kuhakikisha kuwa ndege zilizonunuliwa kwa fedha za wananchi zinatumika kibiashara na kuwa na tija, pamoja na kuzifanyia matengenezo kwa wakati ili ziwe na viwango bora vya kiusalama. Ni wazi kuwa tumejifunza mengi kutokana na utekelezaji wa mpango wa ufufuaji wa ATCL kwa kipindi cha karibu miaka 8 ambayo umetekelezwa na serikali kwa kununua ndege ambazo zimebainishwa katika mpango huo. Uwekezaji wa serikali ndani ya ATCL unataka kuiona ATCL yenye ubunifu na uwezo wa kushindana kimataifa. Napenda niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kusimamia sera na sheria za usimamizi wa usafiri wa anga ili kuona mashirika mengi ya ndege yanafanya safari hapa nchini kwa lengo la kuongeza ushindani. Kadhalika, serikali itaendelea kujenga na kuendeleza uhusiano na nchi ambazo ndege za ATCL inafanya safari zake au inataka kuanzisha safari ili kuwe na mazingira rafiki kwa ATCL kuanzisha safari na kuongeza wigo wa mtandao wa utoaji wa huduma. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwashukuru wageni wote waalikwa kwa kufika kwenu kuja kushuhudia mapokezi ya ndege hii aina ya Boeing 787-800 Dreamliner. Shukrani maalum nazitoa kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii, kwa viongozi wa dini kwa dua na sala zao, wasanii kwa burudani waliotupa, na waandishi wa habari kwa kuwawezesha Watanzania kufuatilia tukio hili muhimu. Baada ya kusema haya, sasa nitakuwa tayari kufanya uzinduzi wa ndege yetu itakapokuwa imewasili. Asanteni sana kwa
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.